Na kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha kwenye baraza la magavana Fernandes Barasa amekosoa pendekezo la serikali la makato ya asilimia 3 kwa mishahara yao kugharamia mpango wa nyumba, kando na kuongezwa kwa kodi ya mafuta. Barasa amesema kwamba hatua hiyo itamkandamiza zaidi mwananchi na kwenda kinyume na ahadi ya serikali ya kupunguza mzigo wa kiuchumi kwa wananchi.
Looking at the proposals in the Finance Act, where the bill rather, where taxes payee is going to be increased from 30 to 35%. We are going to have 3% deduction on housing. There is an increase in the fuel levy from a paltry 4% to 16%. What that tells you, it is going to be impossible for us to even imagine that the cost of living will come down. And that is why our position as the council, we are now calling upon the National Assembly to stand up and be guided by the principle of consciousness so that they don't push this agenda on partisan basis.